Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini Tanzania TanTrade kupeleka kliniki ya biashara kwenye maonesho ya Nane Nane ambayo yamepangwa kufanyika kitaifa mkoani Simiyu kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 8 mwezi ujao. Maonesho hayo yameandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na TanTrade. Akiongea na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bwana Edwin Rutageruka amesema kliniki hiyo ambayo ina wataalamu kutoka taasisi na mamlaka za udhibiti zitakazokuwepo kwenye maonyesho hayo, ambapo changamoto mbalimbali za wakulima na wafanyabiashara zitasikilizwa na kupatiwa utatuzi.
Kama waandaaji wa maonesho, lakini vile vile wazinduzi au waratibu wa mfumo wa business clinics. Nadhani Mheshimiwa Mwijage alizindua rasmi, waziri wetu, mfumo huu wa business clinics ambao ulizinduliwa tarehe 3 mwezi wa 7 2018, na mtakumbuka kwamba ilikuwa ni fursa ya pekee ya kuziona taasisi za udhibiti zote zikiwa eneo moja, ukijumuisha TanTrade yenyewe ikiwa taasisi mojawapo, lakini watu wa NEMC, watu wa TBS, watu wa OSHA, watu wa TRA, watu wa TBS, TFDA na wengine wote ambao wanakuwa eneo moja kwa lengo la kutatua changamoto za wafanyabiashara. Business clinic ni kama kliniki nyingine yoyote ya biashara, I mean hospitali. Na business clinic, huu mfumo ambao unashirikisha taasisi mbalimbali nyingine za serikali na sekta binafsi tukiwa nao, mtakumbuka kwamba tulitangaza kwamba utakuwa na flying doctors, unaitwa business flying doctors. Maana yake nini? Maeneo ya mikoani mathalan ambayo SIDO anajenga industrial parks, kila eneo kwenye industrial park kutakuwa na business clinic kusudi wadau wenye viwanda waweze kuwa attended katika mfumo huo. Huo mfumo utawezesha sasa wale flying business doctors wao wanafika katika hilo eneo, mfanyabiashara anajirejista, anatangaza shida yake ni nini, na baadaye sasa anaanza kuhudumiwa na taasisi husika hatua kwa hatua. Lengo letu tunataka twende sambamba na andiko la serikali nasema Blueprint for Regulatory Reforms, ambalo lenyewe kimsingi linasisitiza suala la kuondoa changamoto kwa wenye viwanda, kuondoa changamoto kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama TanTrade tumepewa jukumu hilo na serikali, na sisi ndio waratibu, lakini tunakwenda sambamba na taasisi nyingine zote ambazo kimsingi zinatumika katika kudhibiti au kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa bora. Sasa tumeona kwenye upande wa kilimo, wadau wa kilimo ni wengi na wamekuwa wanapata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tukaona huu mfumo ambao umezinduliwa hapa Dar es Salaam kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa 42 maarufu kama Sabasaba, twende tuupeleke Simiyu pale Bariadi kwenye eneo la Nyakibindi kusudi tuweze kuwawezesha wakulima, wavuvi, wafugaji na wale wote watakaokuwa wakishiriki yale maonesho ya Nane Nane mwaka huu waweze kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote wenye viwanda vinavyochakata bidhaa mbalimbali, tunawakaribisha wafugaji wote na wenye viwanda vya kuchakata bidhaa mbalimbali za mifugo, tunawakaribisha wavuvi, sio wa kanda ya ziwa tu, wavuvi wote nchi nzima na wale wenye viwanda vya kuchakata uvuvi pamoja na wafanyabiashara waweze kutumia huduma hii ya Business Clinic kwenye maonesho.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Bwana Jumanne Sagini amesema kliniki ya biashara itawasaidia wazalishaji wa mazao ya kilimo kutatuliwa changamoto zinazowakabili haraka, kwani mamlaka za udhibiti zitatoa huduma chini ya mwamvuli mmoja wa kliniki ya biashara katika maonyesho hayo.
Kwa hiyo nasema kanda ya Ziwa Mashariki imejipanga vizuri ili sherehe na maonyesho ya wakulima yafanyike kwa kiwango na ubora wa kuridhisha. Na ndio maana hapa tumeamua kushirikiana na wenzetu wa TanTrade. Kama alivyosema, kwa uzoefu wao kuna changamoto walizokutana nazo katika kuimarisha maonyesho ya Mwalimu Nyerere. Uzoefu huo huo tuutumie kuimarisha yetu. Amezungumzia habari za clinic, business clinic. Ni kweli wananchi wetu wanazalisha vitu, wakati wa kuuza naambia una TBS, TFDA imekukubalia, sijui nini, kunakuwa na vikwazo vingi. Kwa hiyo wakiwa pamoja, under one roof, wakafanya uchambuzi na maamuzi ya pamoja, tutamsaidia kupunguza mlolongo wa mtu wetu anayefanya shughuli za mazao ya kilimo kutumia kuhangaika kutafuta huduma hizo. Na sisi tunafurahi kwamba kwetu tulishaanza na hizi taasisi za udhibiti tumekuwa nazo karibu.
Mnajua nani kule Meatu na kiwanda cha maziwa, hatukuwa na njia mwanzoni, ilikuwa hizo hizo, lakini baadaye tuka coordinate kwamba jamani, haya lazima yafanyike haraka, hatuwezi kusubiri. Kwa hiyo TFDA tawi la Mwanza wametupa ushirikiano, TBS walituma watu wao, lakini watu wa NEMC wote hao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu, lakini kama watajitokeza, maana watapata wigo mpana zaidi wa kuhudumia mikoa yote ya kanda ya Ziwa, lakini kwa sababu ni maonyesho ya kitaifa, hata watu ambao wanatoka maeneo mengine ya nchi yetu na hata nje ya nchi. Sasa kuhusu ratiba, ratiba imeshakuwa vizuri kwamba tutakuwa na ufunguzi tarehe 1, lakini tutakuwa na tarehe 3 ambapo pia tutakuwa na kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuzungumza na wakulima na wadau wa kilimo na wadau wa maonyesho yale, lakini tutakuwa na kilele ambayo ni tarehe 8.
Bwana Sagini amesema maandalizi ya maonyesho hayo yamekamilika kwa asilimia 75 na eneo la ekari 150 limetengwa ikiwa ni pamoja na kuwekewa miundombinu muhimu ya vyoo, barabara, majukwaa, zimamoto, maegesho ya magari na kituo cha polisi.